Wakenya hatujambo? Hamjambo? Mbona mnaitikia mkiwa cold hivyo? Wachana na mambo ya njaa. Njaa, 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 kila mmoja ako njaa. Mi naitwa Florence Kagweria, Kenya na mkazi wa Nairobi. My father, where I come from, ndio nilipewa hiyo jina Kagweria. Mimi nimesema mimi ni Mkenya. Lakini najua saa zingine Wakenya tunapenda sana kujisikia na regions, kutoka Mount Kenya region, specifically mahali kunaitwa Meru, hata kama ninaishi hapa Nairobi, na specifically Dandora. Mimi ni mkaaji wa Dandora, kwa hivyo mimi ni mkaaji wa Nairobi. Ninajua nimekuja kama mshaanzisha mada, but kuna mahali at least nimeona, kuna mahali nimesoma kidogo nikasikia ama nikaona kumeulizwa kwa mada ya leo, how do we make Ruto a one-term governor, I mean president. Lakini sasa swali nilikuwa najiuliza kabla sijaingia hapa, hata kama labda si hiyo hiyo tumesema wacha tupitie hapa tuone hii bunge ya wananchi ni nini nasema, lakini kwa hiyo swali nilikuwa najiuliza bado, ni nani alichagua Rais Ruto? Ni nani alimchagua? Ni sisi. Ni sawa, wawe ni watu wa mlima, wawe ni watu wa Rift Valley, kama wa area zingine, ukweli ni kwamba alichaguliwa na Wakenya. Na kwa sababu alichaguliwa na Wakenya, Wakenya wenyewe bado wanaweza amua kama wanataka kuwa a one-term president ama even a 20-year president akiamua kubadilisha katiba. Hiyo inabaki kwa mikono ya Wakenya. Sasa hilo swali kulijibu tu ni kila mtu ajiulize yeye ni nani na angetaka nini, angetaka uongozi wa aina gani, angetaka rais wa aina gani, na angetaka kukua kwa position gani kwa hii Kenya yetu. Wakati tuta make hiyo decision, basi tutajua the way we are going to make our president either a one-term president ama president wa miaka ngapi. Ya pili, ndio nisichukue muda mrefu kwa sababu tumepata kama mnamalizia mambo yale mlikuwa nayo. Ya pili, leo tumetembea hapa tu kuongea kama Wakenya kwa group ambayo inajiita Kenya ni Yetu Movement. Kenya ni Yetu Movement. Na wakati ninasema Kenya ni Yetu Movement, tuliamua kuita hivyo kwa sababu imefika mahali wengine wetu tunaishi Kenya ni kama hatuishi. Some of us are not living, are staying in Kenya. Others are living in Kenya. Nitaomba mtaenda muangalie the difference between those two ones. Some of them have taken positions in this country and they have decided to drive the country as if they're the only ones who are in this country. Wengine nao wanawasukuma tu. Wanawasukuma ni kama dunia si yetu, ni kama nchi si yetu. Ndio maana tukisikia tunatingika mahali, abductions zikifanyika tunatingika mahali na hatuwezi ongea kwa sababu tunaona ni kama hatuko kwetu. It is the high time. It is the high time tuanze kuchukua nchi ni kama ni yetu na tujiunganishe sisi wote pamoja, putting the tribalism kando, tuweke gender kando, tuweke tribalism kando na tuamue sasa tunataka kusukuma hii nchi kama ni yetu sisi wote. And for that to happen, Kenyans, we must arise, we must stand, we must fight for our rights without fear of contradiction, without fear of intimidation, and without fear of anything. And we can only do this by choosing the right leaders of our country. Not the leaders who can speak so well, but the leaders who can perform and deliver as they promise. Thank you very much.
Si karibisha.
Yeah.